Dakika zake 8 kwa ajili ya kutufundisha.
Ma amar. إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد وكفر. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا سيد الجن والبشر. أما بعد، نص الحديث الشريف الصحيح الذي رواه مسلم. يقول المصطفى: من أتاكم وأمركم جميع على رجل واحد يريد أن يشق عصاكم أو يفرق جماعتكم فاقتلوه. سادة الحضار، kwa utamu na uzito na ukubwa wa meza kuu, nahofia dakika 8 nikitaja mmoja baada ya mwingine nitabaki na moja. Nimetumwa na mzee wangu, mwalimu wangu, pia babu yangu Sheikh Hamid ibn Sheikh Masudi Khatibu wa Jongo, nanyi mashahidi, na kuja na pesa kanipa niseme kupitia anwani iliyoandaliwa na uongozi wa msikiti wa Manyema, chini yake yeye mwenyewe mjumbe wa baraza la ulama na imamu wa msikiti huu Sheikh Hamid. Maulidi ni amani. Maana vinapounganika vitu vitatu hivi, siku zote unatoka na mchele supa. Koma kwenye tafsiri tu, atwendi kwenye falsafa ya ibara. Rasulullah aliufundisha umma huu nguzo tano za Uislamu. Ukizisoma nguzo tano zile, nini falsafa? Kila nguzo moja inatangaza amani. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, herufi 24 ikiwa ni sawa na masaa ya siku 24. Tafsiri yake muda wote ndani ya masaa 24, ishi ukimjua Mungu, ishi na Mungu. Tafsiri yake ukiishi na Mungu huwezi kuua mwenzio, huwezi kusababisha machafuko kwa sababu unaishi na Mungu. Amani, nguzo ya kwanza. Falsafa, achana na habari ya tafsiri. Amani, swala. Mwenyewe mwenye swala yake alichokisema, inna salata tanha anil fahshai wal munkari. Huwezi kutengeneza vyanzo vya mauaji, matusi. Swali maanake unatengeneza amani. Huwezi kumvunjia heshima mwingine. Amini nafasi yake, hali yake. Zaka ambayo inakwenda kulainisha nyoyo za wenye fedha kiasi kuwahurumia wasio nacho. Zaka ile pia inakwenda kutengeneza mapenzi kati yao, amani. Mapenzi yanapokuja tafsiri yake amani.
Funga katika sura ya kawaida, mwenye pesa njaa haijui. Mungu akaileta funga ili hata yule mwenye fedha ajue uchungu wa njaa unakuwaje. Akishajua makali ya njaa atamhurumia asiyekuwa nacho. Akimhurumia, tunatengeneza udugu na ukaribu kati ya wenye fedha na wasiokuwa na fedha. Amani. Hija inakwenda kuwaweka sawa rijalan wa nisaa, shuyukhan wa shubana. Mavazi atakayovaa mfalme ndiyo mavazi atakayovaa mbugila mbugila. Siri amani. Nguzo tano zote ukitulia, dakika zenyewe ni 8. Na sisi wengine gari zetu ni za Kichina kwa ng'ana lias. Haya, min kulli fajjin amiq. Uislamu kama tumeelewa nguzo tano, falsafa yake ni amani. Rasulullah katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim, Mtume aliwaambia Waislamu, man atakum wa amru ma atakum ala shakki rawi faqtuluhu. Mtanivumilia amani hapa kidogo kwenye hadithi, mtanivumilia. Man shartiyatun umumiyya la yanfaku minha ahadun. Man, yeyote yule aliyekuja kwenye jamii yenu, amekuja jamii ikiwaje? Wa amrukum, jumla halia hiyo, hali ya kuwa mfumo wenu, mazingira yenu, jamii yenu iko chini ya kiongozi mmoja, mwaelewana, mumeshikana chini ya kiongozi mmoja. Ujio wake umekujaje? Yuridu an yashubie macho bila ya kujali, anakoti. Huwezi kuchafua amani watu wakuache dini inatakiwa. Watu wa sheria wanasema innal maslahata al-amma tuqaddamu ala al-maslahati al. Umebeba timu kubwa ya watu, unatembea mbele yao unusuru waliokuwa katika gari, ama mkwepe utie gari katika korongo, walio katika gari wafe. Kwenye trafiki wanasema ufanye nini? Uwa yule mmoja, nusuru wengi. Amani. Haiwezekani. Waislamu sisi dini yetu kila kona amani, mpaka kwenye ndoa. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu ahadan min ahliha wa hakaman in yurida islaha wafiq. Sikiliza, amani hiyo tunaanza ndani ya nyumba. Hakuna habari ya kugombana, hakuna habari ya uwako na magomvi. Haraka wa waini, haraka wa waini. Mtafikiwa baba, kama una busara tusubiri auji kwenye kikao, utakuja kuporomosha mitusi wewe. Neza suluhu nini? Amani. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi, ya kamali kimo cha Muislamu wa sawa sawa, anaishi na wenziwe, ulimi wake. Baadhi ziko mbili hizi, wanafunzi wenzangu, sifikiri juzi na baadhi ni kitu kimoja. Umetajwa mkono, lakini inawezekana kiungo. Hata kwa mguu wako.
Zetu tamu ziko wapi? Tunatekwa na watu ambao yao Uislamu, tunakwenda kuwatukana wengine, kuwatukana viongozi, tunatumia ndimi zetu. Unamtukana kiongozi, unamvua nguo, kuuliza. Juzi niliona mtandao mara moja moja, na mimi natumbukiaga huko. Mtu mmoja yupo huko Ulaya, uso. Nyinyi mnanielewa? Kama mnafuatilia, alitoka uso kafunika na kuna maneno kaweka pale. Kiufupi, hasili ya maneno, kutokana na hali ilivyo, nimetoka hivi sasa, yuko mbali, yeye katoka vile, na tuimiza si tuandamane, sio tuliokuwa huku. Akili za kupewa changanya na yeye, yuko Marekani kajificha, wewe upo huku, toka barabarani. Faktuluhu, itakuhusu. Mimi kazi yangu lazima nipige debe. Huwezi kuniambia mimi labda chawa, lazima nipige debe ya amani kwa kazi yangu. Mimi ni mfanya biashara. Kama amani hakuna, wateja hawaji, sisomeshi. Mwalimu wangu mzee Jongo imamu, pakitimka utamswalisha nani? Watu wamejaa msikitini, amani. Mtu mmoja alisema alikuwepo mzee Nyerere, wewe ulikuwepo? Na kama ulikuwepo ulikuwa na hela ngapi? Na kama ulikuwepo ulikuwa na hela ngapi? Akaja mzee Mkapa, ulikuwepo? Na kama ulikuwepo ulikuwa na hela ngapi? Akaja mzee Jakaya, ulikuwepo? Na kama ulikuwepo ulikuwa na hela ngapi? Hela fulani. Tusiongopeane. Mimi siku moja moja na change hela hizi zisizotumika Tanzania. Panda ni ishara ya nini? Wewe mtu wa mandege mandege. Si uchumi umepanda? Basi gari yenyewe kichi. Kwa kuwa mtume kiongozi wa amani, msikilizeni mtume nini aliwaambia, ittaqullaha rabbakum tadkhulu jannata rabbikum. Ao mcheni Mola, tekelezeni swala tano zenu, fungeni mwezi wenu wa Ramadhani, wa atiu dha amri. Tuna viongozi wetu, tusiandamane. Wao wanasema tunaandamana. Wa atiu dha amrikum, na nyinyi wajumbe wa Sheikh Mataka, katibu mkuu, viongozi mnasemaje? Tukaandamane? La, tusiandamane, viongozi hawataki. Sheikh wa mkoa anasemaje? Na yeye karibuni hadhara 10 anasema kuna kuandamana. Sasa yeye kiongozi anasema Allahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Ni'matu ridha